Haleluya, shalom. Bwana wabariki ndugu zangu na karibuni tena katika jina la Yesu Kristo. Samani, sauti yangu si nzuri sana, lakini hata kama sauti si nzuri kuna kitu ambacho kimekuwa kiki dunda dunda katika moyo wangu ambacho Roho Mtakatifu amekuwa akinikumbusha ili kwamba tuweze kuongea kuhusu hili katika siku ya leo. Amen. Kwa hiyo naomba mnisikilize sana kwa makini katika ile ambalo nitaongea, sababu naamini kitu kimoja ya kwamba ukitenda hili, amen, ukitendea hili ambalo tutaongea leo kazi, utaona mkono wa Bwana. Hii nakuhakikishia 100% kwamba hili ambalo tutaongea leo ukilitendea kazi utaona mkono wa Bwana. Umejua sisi shetani ametufumba macho, tukibaki kuelewa ya kwamba Mungu amejificha katika mambo makubwa mazito, kumbe Mungu amejificha katika mambo rahisi sana sana tena sana, ambayo huwezi ukafikirie, mambo madogo, mambo rahisi rahisi ambayo huwezi ukafikirie. Kumbe ni katika mambo hayo rahisi rahisi madogo ndiko ambako Mungu amejificha. Leo nitakuja kuwafunulia siri kubwa sana, ambayo hii siri ukitendea kazi utaona mkono wa Bwana. Sema amen. Kwa hiyo ndo maana ninatangulia na kusema ya kwamba unisikilize kwa makini katika hili ambalo tutaongea mnamo siku ya leo. Hii siri ambayo nitawaambia leo, haya mambo ambayo tutaongea leo, ukiyatendea kazi utaona mkono wa Mungu wa kweli. Amen. Sasa naomba tufungue pamoja, twende sote pamoja katika kitabu cha Luka, Luka sura yake ya 16. Luka 16 na anza kusoma mstari wake wa 17. Biblia inasema hivi: lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi, my God, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Eti ni vyepesi sana mbingu na nchi vitoweke. My God. Nafikiri unajua mbingu na unajua nchi. Nchi ndo hii tunakoishi, mbingu ndo ile ambako Bwana anaishi. Kwa hiyo ni vyepesi, bora mbingu na nchi vitoweke kuliko nukta moja ya neno la Mungu kuondoka. Bora hii dunia yote iondoke, bora mbingu zote ziondoke, bora wanadamu na miti na jua vyote viondoke kuliko nukta moja ya neno la Bwana iondoke. Naomba unisikilize hapa ndugu zangu, tafadhali sana nisikilizeni katika hili. Amen. Ni jambo ambalo Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu ili nije nizungumze na ninyi wapendwa wa Baba katika siku ya leo. Kwa hiyo hii nafikiri itakuwa baraka tele kwako, itakuwa baraka tele kwako. Ndugu zangu, naomba unifuate kwa makini hapa. Mungu kama Mungu, amen, amejificha katika neno lake. Narudilia tena, Mungu usimtafutie milimani, usimtafutie kaskazini, usimtafutie magharibi, usimtafutie kushoto wala kulia. Mungu hajajificha mbali. Mungu amejificha katika neno lake. Hakuna mahali pengine ambako Mungu amejificha. Mungu hajajificha mahali pengine. Mtu asikudanganye. Mungu hajajificha katika kanisa lolote. Mungu hajajificha ndani ya nabii yoyote. Kwanza kabisa, Mungu amejificha katika neno lake. Ndio maana amesema bora mbingu iondoke, bora dunia iondoke, lakini nukta ya neno lake haitaondoka kamwe. Nina tabia ya kuambia hivi, kama kuna kitu kikubwa ambacho Mungu angewapa wanadamu kilicho zaidi ya neno, basi angetupa hicho. Lakini hakuna kikubwa zaidi ya hili neno ambacho Mungu amewapa wanadamu. Mungu ametupa neno, sema amen. Na hili neno lake ndimo alimo yeye Mungu.
Na Mungu akishatamka jambo katika neno lake, my God. Oh, thank you Holy Spirit. Mungu akishatamka jambo katika neno lake, hilo hakuna mtu awezaye kulipinga, hilo hakuna mtu awezaye kulitengua, hilo hakuna mtu awezaye kuliondoa mahali pake. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndilo lenye mamlaka makuu kuliko mamlaka yote yaliyoko hapa duniani. Hapa tulipo katika dunia hii tunayoishi na katika mbingu hiyo tuijuayo sisi, iwe mbingu ya kwanza, iwe mbingu ya pili, iwe mbingu ya tatu, iwe mbingu ya nne, iwe mbingu ya tano, iwe mbingu ya sita, iwe mbingu ya saba. Sababu tuwajua mbingu hadi mbingu ya saba. Twajua kuna mbingu ya kwanza mpaka mbingu ya saba. Nakwambia hadi kwenye mbingu ya saba. Amen. Neno la Bwana likishatoka, hakuna mtu aliye na uwezo wa kutangua hilo neno. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajificha katika neno lake. Na kwa kuthibitisha hilo ni kwamba hii dunia tunamoishi, hapa tulipo hapa, hii dunia unayoiona hapo ulipo unaponisikilizia wewe mwenyewe mtu ulivyo hapo, pamoja na miti yote unayoiona hapo. Hebu tazama pembezoni kwako kama unaona miti. Mimi hapa ninapotazama pembezoni kwangu naona miti, naona milima, naona vitu vingi sana, naona wanadamu wengine, naona miti yenye maua, naona miti isiyo na maua, naona milima, naona wanadamu wenye kuvaa mavazi, naona jua, naona mbingu, naona mawingu, naona vitu vingi hapa ninavyoona hapa nilipo ninapovitazama pembezoni mwangu. Lakini hivi vyote nivionavyo viliumbwa kwa neno moja, neno moja tu ambalo Mungu mwenyewe alitamka, na hilo haina haja ya kusoma, ni katika kitabu cha Mwanzo. Bwana akasema jua liwepo, na jua likawa. Ndio hilo ambalo unaona. Kama unaona ziwa, bahari, ni Mungu alitamka kwamba maji yawe na maji yakatengana. Yaani kama unaona nini, kama hata wewe mwenyewe upo, uliumbwa kwa neno. Sasa nini kingekuwa na mamlaka kuliko neno? Sasa nani angekuwa na mamlaka kuliko neno? Kama wewe mwenyewe uliumbwa kwa neno, unaishi leo kwa neno, unatembea leo kwa neno, unadumu leo kwa neno la Mungu. Sasa niambie, nani mwingine katika dunia hii angekuwa na mamlaka kuliko neno? Mwanadamu. Mwanadamu mwenyewe aliumbwa kwa neno. Nini angekuwa na mamlaka kuliko neno? Chui, chui yenyewe iliumbwa kwa neno. Simba, simba iliumbwa kwa neno. Wandege wote, wandege waliumbwa kwa neno. Nani sasa angekuwa na mamlaka kuliko hilo neno? Malaika, malaika aliumbwa kwa neno. Nani angekuwa na mamlaka kuliko neno? Mungu. Mungu mwenyewe ndiye neno. My God. Ndio maana Yesu akasema katika Luka 16:17, ninapasoma tena, lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke. Ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke. Kwa nini? Kwa sababu mbingu iliumbwa kwa neno, nchi iliumbwa kwa neno. Bora mbingu na nchi vitoweke kuliko neno la Bwana kutoweka. Kama kuna mahali ambapo Mungu amejificha, kama kuna siri ambayo Mungu amejifichia ndani, ni katika neno lake. My God, my Lord. Hiyo ndo siri kubwa ya kwanza wewe kufahamu kwamba Bwana analala katika neno lake. Mungu yeye muumba wa mbingu na nchi, muumba wa mbingu na nchi, muumbaji wako wewe, analala katika neno lake. Ndo maana wakati Mungu alipoanza kukuumba alikuwa akitamka neno. Ina maana mimi nilivyo hapa na pamoja na koti ninayovaa na tai yote nilionayo ni madhihirisho ya neno la Mungu. Wewe jinsi ulivyo hapo ni madhihirisho ya neno la Mungu. Dunia hii tunayoona, ardhi hii tunayoona, jua tunaloliona, nyota na miezi tunavyoviona ni madhihirisho ya neno la Mungu. Sasa nini kingine kingekuwa na mamlaka kuliko neno? My God, my Lord, my Jesus. Hakuna. Ukisoma katika kitabu cha Wathesaloniki wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 10. Naomba unisikilize kidogo hapo katika kitabu hicho cha Wathesaloniki wa kwanza sura yake ya 2 na mstari wake wa 10. Biblia inasema hivi ya kwamba na kumngojea mwanawe. Nasoma tena waraka wa kwanza wa Wathesaloniki 2:10. Biblia yangu inaongea hivi, naomba unisikie kwa makini hapa. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, Jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini kwa utakatifu na kwa haki bila kulaumiwa. My God, my Lord, my God. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesaloniki sura yake ya 2 mstari wake wa 10. Ninyi ni mashahidi na Mungu pia, jinsi tulivyokaa kwenu ninyi mnaoamini. Amen. Jinsi tulivyotembea kwenu ninyi mnaoamini. Nyinyi ni mashahidi mliona watu wa Kenya. Nyinyi si mashahidi mliona waliokuweko Kakamega. Wako wapi hapa? Waliokuweko Kakamega. Waje wanasikiliza hili? Ni mashahidi waliona mambo makuu ambayo Mungu alifanya pale Kakamega. Haleluya. Waliokuweko Tanzania pia ni mashahidi waliona mambo makuu ambayo Mungu amefanya pale Tanzania. Waliokuweko Ivory Coast, Cote d'Ivoire ni mashahidi wameona mambo makuu ambayo Mungu amefanya pale Ivory Coast. Niseme waliokuwepo tena wapi? Waliokuweko Ghana ni mashahidi pia wameona mambo makuu ambayo Mungu amefanya hapo Ghana. Waliokuwepo hapa DRC sasa kanisani kwetu hapo ndio usiseme, ni mashahidi wameona mambo makuu ambayo Mungu, na yote hayo makuu ambayo Mungu amefanya ni kwa kupitia tu neno. Haya, hakuna kilicho zaidi ya neno. Mungu ametupa kikubwa zaidi ni neno lake. Kosa ni kwetu, hatujui kulitumia hili neno, hatujui kuenenda na hili neno. Na ndio maana leo nitakwambia siri kubwa zaidi iliyo katika neno la Bwana. Fungua pamoja na mimi kwanza katika kitabu cha Isaya. My God, my Lord. Sauti yangu hata kama ikiwa mbaya, lakini nitaongea tu. Isaya 46 na mstari wake wa 11. Kuna neno la ajabu, sikia hapa. Nikiita ndege mkali, sikia, sikia, Isaya 46:11. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Sikiliza mamlaka yaliyo katika neno la Bwana. Hakuna vesi inayoonyesha nguvu, inayoonyesha uwezo, inayoonyesha mamlaka ya Bwana kama hii Isaya 46:11. Bwana anatuthibitishia ya kwamba akinena mama. Sikiliza tena Isaya 46:11. Nikiita ndege mkali kutoka mashariki, mtu wa shauri langu toka nchi iliyo mbali. Naam, nimenena nami nitatekeleza, nimekusudia nami nitafanya. Bwana akishanena, oh. Maana yake anatekeleza. Mungu akishakusudia, maana yake anafanya. Kwa hiyo neno la Bwana ni ndio utekelevu wake. Hakuna siri nyingine ambayo iliyoko zaidi ya hilo neno. Ndugu yangu, sikia katika kitabu cha Yohana. Naomba unisikilize hapa, Yohana 12 na mstari wake wa 46 hadi 48. Yohana 12:46 hadi 48. Biblia inasema jambo moja la kipekee hapa. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie mimi asikae gizani. Na mtu akiyasikia maneno yangu asiyashike, mimi simhukumu, maana sikuja ili nimhukumu ulimwengu, ila niuokoe ulimwengu. Yeye anikataaye mimi, asiyeyakubali maneno yangu, anayemhukumu amhukumuye, neno hilo nililolinena ndilo litakalomhukumu siku ya mwisho. Amen. Kama kuna kitu kitakachohukumu wanadamu ni hili hili neno ndilo litakalokuhukumu siku ya mwisho. Nataka niongeze hapa pia katika Yohana 1:22. Biblia imenena jambo moja nzuri sana hapa. Yohana 1:22. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Amen. Sikiliza jibu ya Yesu Kristo. Injili ya Yohana 1:22. Basi Wakamwambia, u nani? Tuwape majibu wale waliotupeleka, wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Amen. Yohana naye alipokuja, Yohana Mbatizaji naye alipokuja, alikuja na hilo neno. Watu wakamuuliza, u nani wewe? Akasema, mimi ni neno lililalo nyikani. Sauti si maana yake neno. Kwa hiyo hakuna siri kubwa. Ndio maana Bwana ameahidi, Mungu akasema ya kwamba yeye atakesha kwenye neno lake. My God, my God. Sijui kama muda utaturuhusu tufungue katika kitabu cha Yoshua. Hii siri kubwa ukifanyia kazi leo, hii siri kubwa ambayo ninakwambia leo, ukitendea kazi utaona mkono wa Bwana juu yako. Hii inakuhakikishia kabisa 100% kwamba hii siri inayokuambia leo, ukifanyia kazi utaona mkono wa Bwana katika maisha yako. Katika kitabu cha Yoshua sura yake ya kwanza, Yoshua 1:8, Biblia inasema hivi, Yoshua 1:8, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoufanikisha, ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Yaani kustawi kwetu na kufanikisha njia kwetu kuna lala katika kulitafakari neno. Hakuna siri nyingine, ndugu yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, hakuna siri nyingine isipokuwa tu hii ambayo Mungu aliambia Yoshua, kulitafakari neno. Hili neno ndiko mahali ambako Mungu amejificha. Amen. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa pili, hebu tupasome hapo pia, Samueli wa pili 22, Samueli wa pili 22 na mstari wake wa 31. Biblia inasema hivi, Samueli wa pili 22 na mstari wake wa 31. Nasoma hapo katika jina la Yesu Kristo. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa, yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Bwana hawezi kamwe kutoshika ahadi yake, kwa sababu ahadi yake ndiyo neno lake. Kwa hiyo unapotafakari neno lake, unapotafakari ahadi zake, Bwana analishikilia hilo na amelala hapo katika hilo hilo neno lake. Amen. Amen, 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 amen. Haleluya, haleluya. Bwana amelala hapo katika hiyo hiyo neno lake. Hey, hebu tuongeze kidogo hapa katika Zaburi kabla tujaenda mbali. Tuongeze kidogo hapa katika Zaburi, nafikiri Zaburi ya 12, eh? Zaburi ya 12, Zaburi ya 12 na mstari wake wa 7. Wewe Bwana ndiwe utakaye tuhifadhi, utatulinda na kizazi hiki milele. Amen. Bwana ndiye atakayetuhifadhi, atatulinda na kizazi hiki milele. Amen. Kupitia nini? Kupitia neno lake. Ndo maana Luka 11:22 ikasema, heri wanaosikia neno la Bwana na kuliishi. Kwa nini? Kwa sababu ni katika hilo neno la Bwana ndiko ambako kunalala uzima wetu. Uhai wetu unalala katika neno la Bwana. Sijui kwanza tumalizie hatua ya kwanza hapa katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura yake ya 4 na mstari wake wa 12. Biblia inasema hivi hapa, Waebrania 12, Waebrania 4:12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Ili neno la Bwana ndilo ambalo liko hai na alijawahi kamwe kufa. Ndugu yangu, siri kubwa ukitaka kumuona Bwana ni katika kulishikilia neno lake. Sasa naomba unisikilize. My God.
Oh, my God, my God. Hili neno la Bwana, dawa kubwa na siri kubwa ya kuenenda nalo ni hii. Bwana anapotamka neno, nifuate sasa, nisikilize hapa, kwa sababu neno lake lina nguvu. Holy Spirit, thank you. Kwa sababu neno lake lina uwezo, kwa sababu neno lake ndilo lililokuumba wewe. Nisikilize sasa hapa, hapa ndo usikose, kwa sababu neno lake ndilo lililoumba hii dunia. Hii ina maana neno lake lina nguvu ya ajabu kuliko hata mawazo yako, kuliko hata unavyofikiria, kuliko hata unavyowazia. Sasa unachoombwa wewe ni kulishikilia tu hilo neno. Hivi mnanielewa ndugu zangu? Yesu akitamka neno, Bwana akitamka neno, shikilia Mungu kwenye neno lake. Neno la Bwana liko hai. Neno la Bwana ni nzima hadi leo. Akitamka jambo lolote, shika Biblia yako. Hivi, are you hearing me? Ukiwa na taabu yoyote, ukiwa na shida yoyote, ukiwa na hitaji lolote, usihangaike kwenda huku na kule. Wewe shika hii Biblia, soma neno linalohusikana na hiyo taabu yako. Are you hearing me? Alafu nenda kwenye magoti. Are you hearing me? Alafu mwambie Bwana, are you hearing me? Ni wewe ulinena hili. My God, my Lord, my Jesus. Mwambie Yesu, hili ni neno lako, na umesema neno lako liko hai. Anza muonyesha Yesu, ambia Yesu mambo aliyoyaongea katika kitabu cha Waebrania. Yesu anasikia sana unapoomba na neno lake kuliko kuombaomba tu maneno yako we mwenyewe. Unapoenda kwenye magoti, mwendeye na neno lake, sababu hili neno lake litamgusa kwa haraka kuliko maneno yako. Ambia Bwana hivi, uliongea katika kitabu cha Waebrania 4:12. This is how we pray. This is how we win the battle. This is how we fight the fight. This is how we conquer the devil. We conquer the devil by the word of God. We conquer the devil by the faith in the word of God. That is the only way to conquer the enemy. Huwezi mshinda kwa karama. Huwezi mshinda kwa kutabiri. Huwezi mshinda kwa kusema haleluya. Huwezi mshinda kwa kuona maono. Utamshinda kwa msimamo kwenye neno. Mnajua hadithi za Yesu mwenyewe alipokuwa na yule adui, adui alimletea imeandikwa. Yesu naye akamletea imeandikwa. Adui akarudilia imeandikwa. Yesu naye akamwambia imeandikwa. Lakini mwishowe Bwana alishinda kwa sababu alisimamia kwenye neno. Na njia pekee ya kushinda adui, amini tu ili neno, alafu lishikilie hilo neno. Ambia Bwana hivi, Mungu, katika Waebrania 4:12, wewe Bwana ulisema hivi. Alafu chukua Biblia yako wakati huko unaomba na unasoma Biblia. This is how we pray. You pray and you read the Bible. Ma. I'm giving you the secret today. Leo ninawapa siri. Hatuombi tu maneno maneno yetu, tunaomba na tunasoma Biblia. We pray and we read the Bible. We pray and we read the Bible. While we are praying and we are reading the Bible. Sikiliza kwa mfano tunavyoomba. Unaomba unasema, Baba, ulisema katika neno lako ambayo ilikuwa ni waraka wa Waebrania katika sura yake ya 4, katika sura yake ya 4, na hivyo huku unaomba katika sura yake ya 4, na hivyo huku unaomba na mstari wake wa 12. Mungu ulisema hivi, Kristo ulisema hivi, Ya kwamba maana neno lako wewe Mungu li hai. Ulisema neno lako liko hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. E Bwana, ukasema tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo ya makundi ya moyo. Bwana wa mbinguni, ulisema neno lako liko hai, na leo nimekuja na hilo neno, leo nimeleta hilo neno. Do you see me? Are you hearing me? This is how we pray God. This is the best way to pray God. Alafu unashikilia neno and then unaenda kwenye verse ambayo inahusu ile shida yako. You open that verse. You begin reading that verse. My God, my God. Today I'm gonna give you a great secret in the Lord. Ukifanya hivi utaona mkono wa Bwana. Ukifanya hivi utaona Mungu akikutendea mambo makuu. Ukifanya hivi, Mungu ukimstaki katika neno lake, Bwana ukimstaki katika neno lake, Bwana analazimika kujibu. Mungu analazimika kujibu, tena anajibu kwa haraka sana, sababu unamletea neno lake. Then keep on praying, then keep on praying, then keep on praying, then keep on praying. 1 hour, keep on praying. 2 hours, keep on praying. 3 hours, keep on praying. 4 hours, keep on praying. 5 hours, you will feel something. You will see something. Something will take you. Something will take your heart. Something will touch your heart. Something will touch your spirit. And you will feel a stranger spirit. You will feel something coming to you. You will start speaking in tongue. You will start speaking in tongue. Something stranger will take you. In the name of Jesus Christ. My God, my God. My Lord, my Jesus. Kuna kitu ambacho kinalala katika kulitii neno la Mungu, katika kuliheshimu neno la Mungu. Amen. Subiri nikuonyeshe kwanza hapa kidogo habari za huyu mpendwa wetu, habari za hawa ndugu waliokuwa kwenye sikukuu, siku ile ya Kana. Sikukuu ya Kana mnaifahamu nyinyi, imeongelewa katika kitabu cha Yohana. Hebu nifungue hiyo. Fungua pamoja na mimi haraka haraka hapo. Fungua pamoja na mimi haraka haraka katika kitabu cha Yohana. Yohana sura yake ya kwanza. Hebu tuanze mstari wake wa ngapi? Yohana Mtakatifu. Yes, Yohana Mtakatifu. Habari za sikukuu ya Kana. My God, my God, my God, my God. Habari za sikukuu ya Kana, hiyo ambayo nyinyi mnaifahamu. Hebu wacha niongee tu, sababu kuna kitu hapa kina dunda dunda katika roho yangu. My God, kuna kitu kina dunda dunda katika roho yangu. Hizi habari za sikukuu ya Kana ambazo nyinyi wote mnazifahamu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu Kristo yeye alikwenda kwenye ile sikukuu kama mwalikwa. Amen. Yesu alikwenda kwenye sikukuu kama mwalikwa. Yeye alienda kama waalikwa wengine wote tu, hakuenda kama mtu wa ajabu. Alienda kama waalikwa wengine, kama gisi wengine wote walivyoalikwa. Na yeye akaenda pale kama waalikwa wengine, lakini alikuwa na mama yake, mama yake Mariamu, ambaye alikuwa tayari anafahamu siri za mwanaye Yesu Kristo. Haleluya, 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 haleluya. Yesu akafika pale kama mwalikwa. Hebu wacha niongee tu, si mnafahamu hiyo verse nyinyi? Wacha tu niongee. Yesu akafika pale kama mwalikwa. Baadaye wako pale katika ile pilika pilika, kinywaji kikaisha. Haleluya, amen, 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 amen. Kinywaji kikaisha. Kinywaji kilipoisha, my Jesus, my Jesus, my Jesus. Wale watu wakaanza kuhangaika, watapata kinywaji wapi? Watapata kinywaji wapi? Wakaenda kwa Maria. Listen to me. Wakaenda kwa Maria mama yake Yesu. Maria mama yake Yesu akawaambia hivi, hapa tulipo tuna mtu ambaye anaweza kuwatengenezea kinywaji, na hicho kinywaji kitakuwa kizuri sana kuliko vinywaji vyote ambavyo amewahi kunywa.
Na huyo mtu yuko hapa miongoni mwetu, na huyo mtu si mwingine, ni yule mtoto wangu yule. Yule mtoto wangu Yesu ana uwezo wa kuwatengenezea kinywaji. Yule mtoto wangu Yesu ana mamlaka makubwa ya kutengeneza vitu vya ajabu. Yule mtoto wangu Yesu anaombea hata wagonjwa, wagonjwa wanapona. Yule mtoto wangu Yesu ana uwezo wa kufufua hata wafu. Yule mtoto wangu Yesu, hata siku alipozaliwa kulionekana nyota ya ajabu, mpaka wamajusi wakaja kutoka mbali, wakaja kumwabudu. Yule mtoto wangu Yesu ana hekima ya ajabu, anafundisha neno la ajabu. Yule mtoto wangu Yesu ana uwezo, yule mtoto wangu Yesu ana mamlaka, na yeye anaweza akawatengenezee kinywaji. Kama kinywaji kenu kimeisha, nendeni kwa yule mtoto wangu Yesu. My God, my Lord, my Jesus. Lakini Maria akaongeza neno. Usoma vesi vizuri tu. Maria akaongeza neno akawaambia hivi, lakini fanyeni lolote atakalowaambia. This is the point of my message. Faites tout ce qu'il vous dira. Yesu ana uwezo wa kutengeneza divai, lakini fanyeni lolote atakalowaambia. Akiwaambia fanyeni hivi, nyinyi fanyeni tu. Akiwaambia fanyeni hili, ninyi fanyeni tu. Akiwaambia nendeni kaskazini, ninyi nendeni. Akiwaambia leteni maji, ninyi leteni maji. Wala msishakie. Lolote atakalowaambia fanyeni. Mkifanya lolote atakalowaambia yule mtoto wangu Yesu, mtaona makuu yake. My God, my Lord, my Jesus. Wale watu wakaenda kwa Yesu, wakaeleza Yesu habari kwamba tumetumwa na mama yako, divai imeisha mzee, tunaomba kijana utusaidie tupate divai, lakini tumeambiliwa tufanye lolote utakalotuambia. My God, ukishikilia Bwana kwenye neno lake, ukishikilia Mungu kwenye neno lake, Yesu akitamka neno na unamshikilia kwenye neno lake, utaona mambo makuu ya ajabu. Bwana akawaambia leteni maji. Wakaleta maji ya uchafu, wakaenda wakachukua maji. Maria ameshawapa siri, Maria ameshawaambia jinsi ya kuenenda, fanyeni lolote atakalowaambia. Kwa hiyo Yesu alipowatuma leteni maji, wasingekataa, kwa sababu aishawaambia siri ya nyinyi kuona mkono wa Mungu katika huyo mtoto wangu ni kufanya lolote atakalowaambia. Siri ya nyinyi kuona mambo ya ajabu kwa huyu mtoto wangu, faites tout ce qu'il vous dira, fanyeni lolote atakalowaambia. Wakaleta maji. Bwana akabariki yale maji, akawaambia pelekeni sasa haya maji kwa mkuu wa sikukuu. Mkuu wa sikukuu alipoonja maji mpaka akashangaa, akasema wow, mbona divai nzuri ndo inakuja sasa. Faites tout ce qu'il vous dira. Hiyo ndo siri, tii tu neno lake, hiyo ndo siri. Fanya yoyote atakayokuambia, hiyo ndiyo siri. Hakuna siri nyingine zaidi ya hiyo. Wale watu kwa sababu walitii, kwa sababu walifanya yote ambayo Bwana aliwaambia na wakaona mkono wake. Kama wangekataa kwenda kuchukua maji, ile divai isingeonekana. Kama wangekataa kufanya yale ambayo Yesu aliwaambia, ile divai isingeonekana. Lakini kwa sababu Maria aliwaambia siri, Maria aliishi na Yesu, Maria, Yesu ni mtoto wake, Maria alilea Yesu, Maria alikaa na Yesu miaka. Kwa hiyo Maria anajua siri ya Yesu, ndio maana akaambia wale watu fanyeni lolote atakalowaambia. Wale watu pia wakatii, wakafanya lolote alilowaambia, mwisho wake wakapata divai. Si hapo tu. My God, nataka nikuonyeshe kitu kimoja. Shikilia Mungu kwenye neno lake, alafu simama hapo kwenye neno lake, nafanya yote atakayokuambia. Ukishika Mungu kwenye neno lake na kufanya yote atakayokuambia, utaona mkono wa Mungu. Mungu amejificha katika neno lake. Mungu hayuko mbali. Mungu hayuko Nairobi kwenye semina ya kwenda kusoma teolojia. Mungu hayupo Marekani kwenda kusoma masomo ya kichungaji. Mungu hayupo Australia. Mungu hayupo Australia mpaka wende usome degree ya theology. Mungu yuko kwenye neno lake. Mungu amesimamia kwenye neno lake. Mungu amelala kwenye neno lake. Sikiliza habari za Petro. Petro mvua samaki. Petro ambaye nyote mnafahamu habari zake. Sijui kama ina haja pia ya kusoma habari za Petro, sababu nyinyi nyote mnazifahamu.
Kwamba huyu mpendwa alikuwa mvua samaki. Ukianza tu, hebu tusome kidogo katika Luka 5:1-11. Ikawa mkutano walipomsogea wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano alipokuwa chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika, wakawapungukia mikono washirika wao walipokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Amen. Maana alishikwa na mshangao, yeye na wote waliokuwa pamoja naye, kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. My God, my God, my Lord, my Jesus, my Father, my God. Habari za Simoni Petro ambaye pia mnazifahamu vizuri, hizi sina haja ya kuwarudilia. Mnafahamu vizuri habari za Simoni Petro ambaye alikuwa mvuvi aliyevua samaki muda mrefu, alivua samaki, alikuwa anaelewa habari za samaki. Sisi ni wavuvi jamani. Mimi mwenyewe hapa mvuvi, ninavua samaki hapo, ninaendaka hapo ziwani hapo, ninavua samaki. Tunajua sisi wavuvi ya kwamba nikienda sehemu fulani nitapiga pale bwela moja, nitaua ngege. Nikienda sehemu ingine fulani, sijui bwela nisemeje kwa Kiswahili, nitapiga pale bwela ingine, nitaua nungi. Nikienda ingine sehemu fulani, nitapiga bwela ingine pale, nitaua mitepakowe. Nitaenda sehemu fulani, nitapiga bwela ingine pale, nitaua tomungwe. My God, my Lord. Kwa hiyo tunajua sehemu za samaki. Wavuvi wanapovua wanafahamu, iwe usiku iwe mchana. Ndio maana kwetu sisi tunapokuwa majini, unasikia mvuvi anasema, hebu tugeuze pale, twende tuchukue zile ngege za pale, toye haya twende tunyangeke chaya, toyopika bonge bwela haya, toende mitepoko wele haya, na tusogee pale mbele, alafu tumalizie pale na zile nungi pamoja na ile malala ya pale juu, alafu twende tukauzishe. Kwa hiyo kila mtu ambaye ni mvuvi wanajua sehemu zao za kwenda kupiga na kuua samaki. Wanajua tukipiga hapa tutaua ngege, tutaua tilapia, tukipiga hapa tutaua sato, tukipiga hapa tutaua sangara, tukipiga hapa tutaua kafyeke, tutapiga hapa tutaua nunge, tukipiga hapa tutaua apopo, tukipiga hapa tutaua milonda. Wavuvi wanafahamu jinsi gani ya kuvua samaki. Na huyu ndugu yetu Simoni alikuwa mvuvi wa siku, ameshavua samaki siku nyingi, ameshavua samaki miaka mingi. Wakavua sehemu zote wanazozifahamu, wasipate hata kitu kimoja, wasipate hata samaki moja. My God, my God. Lakini Yesu akawaambia, tupeni nyavu zenu hapa hapa, hapa hapa mlipozikosa samaki, ndipo tena mahali mtakapozipata. Petro Simoni akamwambia, Bwana mkubwa, kaka, baba mzee, ewe mzee, wewe bwana mkubwa, usifikiri mimi ni mvuvi wa jana. Mimi nimevua miaka, nimevua samaki miaka. Hapa tumevua usiku kucha, hapa tumefanya kazi usiku kucha. Mvuvi anajua uchovu ulio katika kuvua, mvuvi anajua uchovu ulio katika kuvua. Alafu uvue usiku kucha bila kupata hata samaki moja, inaua moyo. Kila mvuvi anafahamu hili, inaumiza moyo. Mimi mwenyewe ni mvuvi, najua kazi iliyo katika kuvua. Alafu uvue siku kucha bila kupata kitu, bila kupata kitu, ndicho alivyosema, bila kupata kitu. Lakini Yesu hapo hapo akawaambia, shusheni nyavu zenu hapa hapa. Siri kubwa katika huyu Mungu ni kumshikilia kwenye neno lake. Siri Kubwa katika huyu Mungu. Usiende right and left, you just stand on his word. Catch God to his word, stand on the word of God. Simoni Petro akasema, tumevua usiku kucha hatukupata lolote, lakini kwa sababu ya neno lake, because of your word, based on your word, nitatupa nyavu tena. Mungu anaponena kitu, wewe mshikilie ndugu yangu. Mungu si mwanadamu, neno lake ndilo lililoumba samaki, neno lake ndilo lililoumba ziwa, neno lake lina uwezo wa kuvua samaki, uwezo wa kuumba samaki, uwezo wa kukuletea samaki. Yule ndugu yetu Simoni alipotupa wavu mahali pale pale walipokosea, mahali pale pale ambapo walikosa samaki usiku kucha, lakini kwa neno la Yesu. Nachotaka uone hapa kwa neno la Yesu, ninachotaka uelewe hapa kwa neno la Yesu, sababu Simoni Petro alishikilia neno la Yesu akasema, Bwana, kwa neno lako, yani this is how I want you to understand it. Kwa neno lako nitatupa samaki, sababu umesema nitatupa wavu, ila sisi tumevua hapa tumekosa. Yawezekana na wewe umekosa mara nyingi, umeomba haupati, umelalamika haupati, umefanya funga haupati majibu, umeomba usiku kucha upati majibu, umelalamika usipate jibu. My friend, my brother, fanya sasa mara tena, sababu ufanye kwa neno lake. Ingia katika neno la Mungu. Mungu amelala kwa neno lake. Mimi natakaga mtu unaomba na unasoma Biblia, usiombeombe tu we mwenyewe. Mungu hata kusikia kwa maneno yako mengi. Mungu anachosikia ni neno lake. Usome na unaomba Biblia. Ndugu yetu alipotupa wavu, samaki zilizokuja hapo, samaki alizozipata zilikuwa nyingi mno, zilikuwa nyingi mno, mpaka wakaita watu upande wa pili, jamani, njoni mtusaidie. Mitumbwi miwili ikajaa samaki, mpaka Simoni anachoka, anafukuza Yesu. Unajua mtu akishabarikiwa sana, my God, my God, mpaka Simoni anachoka, mpaka Simoni anachoka. Unajua mtu akisifu sana, mtu akianza kusifu ile ya sana, anasifu tena mpaka kama tena anataka kosea, anasema hapana, wewe sasa utoke, wewe toka, toka, mimi ni mwenye dhambi, sitaki nikuone. Hayo uliyoyafanya ni ya ajabu. Najua rafiki yangu mmoja, yeye akibarikiwa sana na Mungu na akianza kusifu Mungu, anaanza sema maneno ya ajabu, utafikiri anatukana, kumbe ndiko kusifu kwake, kumbe ndiyo furaha yake. Simoni naye siku hii anaanza fukuza Yesu kwenye mtumbwi wake, na wako gezini majini. My God, my Lord. Anaanza ambia Yesu, toka, toka wewe, mimi ni mwenye dhambi, wewe toka, sistahili kukaa mbele yako. Kwa nini Simoni Petro alifanya haya? Ni kwa sababu alitii Yesu. Na si Simoni Petro tu, sikia habari za yule akida wa jeshi aliyekuwa pia na mfanyakazi wake mgonjwa, akaenda kwa Yesu akaambia Yesu, naomba umponye mfanyakazi wangu. Ukisoma katika kitabu cha Luka, hii Luka sura ya 7, Bwana Yesu alipokuwa na yule, hebu nisome hapa, na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi karibu na kufa, naye ni mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Nao walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu umtendee neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi, sikiliza hapa, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akamgeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale walio utumwa waliporudi nyumbani wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Yule akida aliomba neno la Yesu. Yule akida aliambia Yesu, usije hata nyumbani. You just speak the word. You just send the word. Wewe tuma neno tu. Wewe huna haja ufike kwangu. Wewe mimi najua neno lako. Neno lako lina nguvu kuliko neno langu. Neno lako lina uwezo kuliko neno langu. Yesu, tuma tu neno. Wewe tamka tu neno, mtu wangu atapona. Yesu akastaajabu. Ndipo Yesu Tamka neno. Lile neno likasafiri, lile neno likaenda, likamkuta ule mtumwa wa akida, likamponya mtumwa wa akida. Wale watu walipofika nyumbani wakakuta mtumwa wa akida amepona. Kwa nini? Sababu ule akida alishikilia Yesu kwenye maneno yake. Ndugu yangu mpendwa, tumeona sikukuu ya Kana, wale watu walipata divai. Kwa nini? Kwa sababu Maria aliwaambia fanyeni lolote atakalowaambia, na walipofanya yote ambayo Yesu aliwaambia wakapata divai. Tumeona Petro pia mvua samaki ambaye alivua samaki usiku kucha asipati chochote, lakini Yesu alipotoa neno, Yesu alipotamka neno, Petro alipotupa wavu akapata samaki. Tumeona akida wa jeshi ambaye aliambia Yesu, huna haja uje kwangu, wewe sema neno tu. Yesu alipotamka neno, yule mtumishi wa akida akapona. Na wewe pia una haja ya mimi nije kwako, una haja ya prophet fulani aje kwako, una haja ya mchungaji fulani aje kwako, una haja ya nani aje kwako, una haja ya neno tu. Hili neno tu. All what you need is just the word of God. You just only need the word, only the word of God. That word can heal you. That word can deliver you. That word can set you free. That word can save you. That word can give you Holy Spirit. That word can respond all you need. Only the word of God. My Lord, my Jesus. Waebrania 18. Oh. Kitabu cha Waebrania 13 mstari wake wa 8 inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo, hata milele, na neno lake Bwana halijaisha nguvu, bado ni lile lile, kwa sababu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hili neno ndo liliumba dunia, hili neno ndo lilikuumba wewe, hili neno ndo liliwapa watu divai siku ya harusi ya Kana, hili neno ndo lilimpa Simoni samaki wakati alifanya kazi usiku kucha bila samaki. Hili neno ndo liliponya wagonjwa katika wakati ule. Hili neno ni lile jana, leo, hata milele. Kumbuka mitume wa Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6, wanakwenda hekaluni saa 9, saa za kusali ni saa 9. Wakakutana na yule kiwete, wakamwambia hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tulicho nacho ndicho tutakachokupa. Wakampa neno, wakampa neno, wakamwambia nini? Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama na utembee. Lile neno likatoka kwao, my God, my Lord, likafika kwa yule kiwete. Oh my Jesus, neno likaingia ndani ya kiwete, my God, likaleta uzima ndani ya kiwete. Can you say amen to this? Kiwete akasembea. Can you say amen to this? Neno likaleta uzima, likaingia katika miguu ya kiwete. Neno likanyoosha miguu ya kiwete, likaingia kwenye mguu wa pili. Neno likanyoosha mguu wa kiwete, likaingia katika kichwa chake. Neno likamwambia kiwete, simama sasa ukatembee. Neno lile lile ambalo walilotoa wa mitume, neno lile lile ambalo lilotoa Yesu, ndo hili hili limeandikwa hapa. Ndo hiyo Biblia ulionayo. Hiyo Biblia sio kitabu kama kitabu kingine. Hiyo Biblia sio kitabu kama kitabu cha historia. Hiyo Biblia ni neno la Mungu ambalo liliumba dunia, ambalo lilikuumba wewe, ambalo lina nguvu, lina uwezo. Ni neno lililo hai. Hiyo Biblia ulionayo sio mawazo ya Paulo. Hiyo Biblia ulionayo sio mawazo ya Yohana. Hiyo Biblia ulionayo ni neno la Mungu. It's the word of God. It's the word of God. Just take that Bible. Believe that Bible. Speak on that Bible. Just take it today. Use that Bible today. Unahitaji nini? Kama unahitaji Roho Mtakatifu, sikia ufunguo sasa. Now listen to the key. Now sikiliza ufunguo. If you need the Holy Spirit, if you need the Holy Spirit, you want to be filled by the Holy Spirit, my God, my Lord, just take the word. Sasa fanya hivi, kama unamtaji Roho Mtakatifu, mama, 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 wewe ingia tu katika kitabu cha Yohana, Yohana 14. Hivi ndivyo utakavyokuwa unafanya. Na hapo sasa huku unaomba, unahitaji Roho Mtakatifu. Kama haja yako ni Roho Mtakatifu, you need to be filled by the Holy Spirit. You need to be filled by the power of God. You need to be filled by the power from above, the Holy Spirit, the Spirit of truth. Wewe usiende mbali, wewe anza tu kuomba, useme rohoni mwako ya kwamba leo sitaondoka hapa mpaka Bwana anijae. Naomba huo msaada, naomba hiyo roho, naomba huyo msaidizi akatujaze, akatumiliki. Alafu fungua sasa, fungua Yohana 14.
Na huku ukiomba, na huku ukiomba, unafungua Yohana 14, unaanza kwenye mstari wake wa 13 hadi 17. This is how we pray. This is how we pray. Unasema, hey Bwana, ulisema wewe Yesu, na hivyo huku unaomba na Biblia yako mikononi, na Biblia yako mikononi, Biblia ijae mate yako, Biblia ijae machozi yako, Biblia ijae kilio chako. You pray with your Bible in your hand. You pray like this. Unaenda upande huu, unarudi upande huu, unaenda upande huu, unaenda upande huu, unaenda upande kule, unatembea katika saluni yako, unatembea katika chumba chako, unatembea katika nyumba yako, na huku na Biblia yako mikononi, na huku na Biblia yako mikononi. Usijali wanaokuona, usijali watasema nini. Wenda huko mahali ambapo unaonekana, usijali nani anakuona. Wewe chukua Biblia yako tu, fungua katika kitabu cha Yohana, anza hapo hapo, usiende mbali. Unahitaji Roho Mtakatifu, wewe anza kuomba. Fungua kitabu cha Yohana 14. Unaanza kwenye mstari wake wa 13. Unaanza kuomba na huku unasema, wewe Mungu ulisema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba. Hivyo unaomba na huku unasoma, unafanya kama ninavyosema hapa, unafanya, unasema, unaongea, unatembea, unaenda kule, unaenda kule, na Biblia yako mkononi, unasema, nanyi mkiomba lolote, Bwana, haya ni maneno yako. Yesu, haya ni maneno yako. Ulisema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya mwana. Oh, Yesu ulisema, ukaongeza ukasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele. Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi. Hivyo unaomba unasema, Bwana ulisema msaada, huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu huwezi ukampokee. Yesu, mimi namhitaji, naomba huo msaada leo, naomba hizo nguvu leo, naomba hayo mamlaka leo, kwa jina la Yesu Kristo. Ni neno lako Bwana, ni neno lako Kristo. Wakati unaendelea kuomba, omba, omba, usichoke. Wewe endelea kuomba tu, ni neno lako Bwana, ukalitimize leo. Omba saa moja, maliza saa moja unaomba, maliza saa mbili unaomba, maliza saa tatu unaomba, unaongeza tena. Matendo ya Mitume 2, unaanza moja, kama gisa alivyowashukia wa mitume wako siku ile ya Pentekoste. Bwana, ule Roho Mtakatifu hajarudi mbinguni. Naamini yuko hapa, naamini yuko hapa, naamini yuko hapa. Unataja jina la mahali ulipo, naamini yuko hapa. Naomba na mimi alijaze. Bwana, ni ahadi yako, ulisema ni ahadi yako, ulisema ni ahadi yako, itimize sasa Bwana, na kushikilia kwenye neno lako. Naamini hili neno lako ukalitimize leo, leo katika maisha yangu. Wakati unaendelea kuomba, wakati unaendelea kuomba, utafika mahali unaweza poteza akili, utafika mahali huwezi kujikontrol tena. Hivi ninavyokuambia ndivyo jinsi itakavyokuwa. Utasikia, utafika mahali unasikia kitu kinaanza kukuhukumu ndani. Omba kwanza msamaha. Utasikia sauti nakwambia, utasikia hukumu ndani. Anza maombi ya msamaha, unaanza maombi ya msamaha. Mungu nisamehe, nilinena mabaya, niliwaza mabaya, nilitamka mabaya, nilitenda mabaya, naomba unihurumie. Ewe Roho Mtakatifu, nionee chini ya damu, mimi nisiyestahili, mimi ambaye ninakurudisha msalabani, mimi ambaye nakuwa jiwe la kukwaza, wengine wanashindwa kuokoka kwa ajili ya maisha yangu, maisha yangu maovu, maisha yangu mabaya, mimi ambaye nimetenda hiki, mimi ambaye ninatenda hiki. Unaomba msamaha, unaomba msamaha, saa mzima inapita, unarudi tena, naomba sasa unikumbuke, na mimi unikumbuke, na mimi unijaze. Wakati unaendelea kuomba, utasikia kuna kitu fulani. Mama, mama, this is how I'm telling you, this is what myself have experienced. Hivi ndivyo mwenyewe nilivyoona, hivi ndivyo mwenyewe ilivyonitukia. Wakati unaendelea kuomba tu, utasikia kuna kitu fulani kitakuja, kitakuja, kitakushika kwenye roho, kitakushika kwenye roho. Utasikia tu, you will feel it, something will come and will touch your spirit. Na utasikia uweze kujicontrol, utasikia ume lose control, utasikia unaanza nena kwa lugha, you start speaking in tongue, unaanza ongea kwa lugha, unaanza ongea kwa lugha, unaanza ongea kwa lugha, unaanza ongea kwa lugha, you feel like you lose control. Utasikia kama ume lose control, baadaye ukaongea kwa lugha sana, baadaye tena una control inakuja, unaendelea kuomba, unaendelea kuomba, utasikia kitu kinakwambia piga sasa magoti, anza kumshukuru Mungu. My friend, this is how we fight. This is how we win the battle. Na hivyo una Biblia mikononi, na hivyo unamstaki Mungu kwa neno lake, na hivyo unamstaki neno kwa Mungu, sababu hivyo unaambia Mungu ni ahadi yako Bwana. Omba, usichoke, hata masaa mawili, hata masaa matatu, hata masaa manne, hata masaa matano. Keep on praying, keep on praying, keep on praying. Ukisikia umechoka, keep on praying. Ukisikia uwezi, keep on praying. Ukisikia umechoka, keep on praying. Hivyo ndivyo tunavyopigana, hivyo ndivyo tunavyoshinda vita.
Kama ni uponyaji, utaingia katika Yakobo 5:15, unasema Bwana, uliahidi ya kwamba utatuponya na magonjwa. Unaingia katika Marko 16, 17, 18, unamsomea Bwana, hili ni neno lako. Baadaye unamalizia katika Isaya 53:5, unamwambia Kristo, lishike neno lako, liheshimu neno lako. Alafu unamalizia sasa na Marko 9:23, unaambia Bwana, leo na mimi nipone, ninasumbuliwa na ugonjwa, ninaustaki kwako, na hili neno lako Bwana ulitimize. When you pray like that, when you act like that, unaposhikilia hili neno, Bwana atatenda makuu. My God, my God, my God, my God, my God, my God. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.